Ni mara si moja nimemwambia Ruto na hakunisikia. Nilimwambia asahau na maswala ya kujikata makucha. Ruto amejikata makucha kuanzia kwa miguu, amejikata makucha ya mikono, kila mahali ashajikata. Hivi sasa Adani ameshikwa Amerika, Ruto anakuambia amenullify the contract ya Adani.
Kwanza nimesema asante kwa mada ya leo. Mimi kitu cha kwanza naweza kusema ni hivi. Nimesema pole sana kwa Wakenya wenzangu, maana tulichagua rais ambaye haoni mbele sana, anaona mbele wakati tumechelewa. Mambo ya ndani, ndugu yangu, rafiki yangu, maisha ya wananchi hakuna ukabila. Maisha ya wananchi lazima tuseme ukweli. Mambo ya ndani serikali ya Kenya ilimaliza nayo. Kilichofanya rais amewachana nayo ni mambo ya Amerika. Hiyo ni first. Second, ulisikia baba alisema kwamba hii serikali ilishindwa na kazi, sivyo? Yale unaona hizi changes sasa inafanya Mheshimiwa Ruto sasa anaona mbele ni kwa sababu ya kamati baba aliunda. Sasa hii Ruto anaweza kuona mbele. Umesikia ndugu zangu? Cha tatu nikwambie kitu. Inji hii ya Kenya, ndugu yangu, leo hii tukienda kwa uchaguzi, upende usipende, kulingana na hali ya maisha sasa hii ndugu yangu, ni kwamba Mheshimiwa Ruto hana sahi capability ya kuongoza nchi hii, maana hana dream yoyote kwa kila Mkenya. Kitu cha kwanza, acha nikwambie siri. Mimi nalipa pesa ya SHA, sivyo? Na nikienda hospitali nakosa matibabu. Surely, do you have a leader? Do you have a leader? We don't have a leader. Lastly, ndugu zangu, mimi naomba Wakenya, hata ingefika 0 0 0 27, we are going to suffer a lot. Maana decision makers ya hii serikali ni wale ambao ukiangalia vizuri, they are brainless people. They are brainless people. Mtu akisimama naongea hii, mtu akisimama ameongea hii. Kwa hivyo mambo ya kuambia ati we have private whatever, private whatever, hiyo private whatever we are talking about, ndugu yangu, has got nothing to do with the life of Kenyans. Hakuna kabisa, kwa sababu kama tulikuwa tunachukuliwa title deed ya airport nzima, mtu anaenda kuchukua nayo loan America, aje adanganye nayo Wakenya, na tunasema kwamba sisi Wakenya tumesoma, we are professionals. Surely hii serikali inatupeleka wapi? Tuko na serikali ama tuko na kamati ya kudanganya wananchi? Tuko na serikali kweli? Kamati ya kupora watu, kesho yake ni hii, kesho yake ni hii. Kuna ndugu yangu ameongea kitu kidogo kitu nzuri sana hapa. Unga sasa ni 140, sivyo? Na mahindi naoza kule Trans Nzoia, sivyo? Kwa nini inakuwa 140? Bwana, His Excellency Mheshimiwa Ruto, please, we are tired of you. Kila siku unakula, kila siku unakula. Je, hata wale ambao wameandikwa kama mimi, we are getting nothing ndugu yangu. Heri wale ambao wanauza sukuma, maana mwisho wa mwezi 11,000 imeenda, 11,000 imeenda. Hatuwezi peleka watoto shule. Sio nyinyi kama Wakenya, what is your next step? The next step ni kwamba tuchague serikali ambayo anaweza kuangalia kila maisha ya mwananchi. Maana serikali ni baba na mama. Baba na mama hawezi kuacha watoto walale njaa. Lakini hii serikali ya Mheshimiwa Ruto, kila mtu analala njaa, kila mtu analala njaa, watoto wanalala njaa, watoto waendi shule, mapastors si wanasema fanya nini? Na mimi nasema hivi kwa mapastors, surely hawako na spiritual what vision. Sasa hii pia hawezi kudanganya kwamba Ruto ni mbaya. Walikuwa ambao walikuwa wanapewa nini pesa. Sasa ile pesa zote waliongwa nayo Ruto waregeshe kwa treasury wa Kenya, wafanye nini? Wafaidike. Watu wa university waende shule. Na ndugu yangu Aisha Juma, wewe tumekumaliza bwana, umesharudi ODM.
Na mimi nasema hivi, mimi ni Tom Ochola na, ya, nasema hivi, Raila hivi kaa na Ruto from
Waheshimiwa wote wa bunge wasi la Changamwe, mjambo. Naomba nianze na historia ya nini, mjadala wa siku. Wakati Ruto aliapishwa mara ya kwanza, Ruto akishaapishwa tu mara ya kwanza, alikuwa na mgeni ambaye alimleta hapa Kenya, na yule mgeni aliyeletwa na Ruto wakati ule, serikali ya Amerika ilikataa. Mgeni alikuja hapa Kenya akalala siku 2 kabla state Kenya government haijaidhinisha mgeni yuko ama hayuko, na baada ya siku miezi 3 yule mgeni kwao alimalizwa. Sijui kama mnaelewa hilo. Anaitwa rais, the president of Iran. Yeah, hilo ni jambo la kwanza ambalo limesababisha Ruto ku nullify hii nini agreement ya Adani. Historia ya pili, wakati serikali ya Uhuru Kenyatta ikiwa, kuna kitu kilitendeka hapa na kilihusisha mtu wa kaunti yangu kabisa, mtu wa karibu, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Hiyo issue ya fake gold ililetwa hapa ikapangwa na serikali ya Kenya na pesa za watu zikapotea, wakakuja wakadai pesa zao na wakarudishiwa. Jambo lingine la tatu, wiki 3 zilizopita, kabla ya Ruto kusema wazi atakuja kuhutubia taifa, kulikuwa na mnong'ono mahali Wetangula kama Speaker of the National Assembly alikuwa ameulizwa direct na wafuasi na washirika wa Adani arudishe pesa zake. Pesa za Adani zilikuwa zinatakikana zirudishwe kwa Adani, kumaanisha failing ya mission ya Adani haijaanza leo, haija fail leo, ili fail some days back the line, haija fail leo. Alafu mimi mwenyewe personally nimekuwa mtu wa Ruto from the beginning up to date, but the big mistake we have done from the handshake, from the demonstration of nini Generation Z ni hii. Wakati tulikuwa tunapigania nini hasira za kumtoa Ruto, wakati tunapigania hasira za kumtoa Ruto, mdudu mubaya aliingia ndani ya Kenya Kwanza na akafuruga Ruto pamoja na idara yake pamoja na DCI ambayo Ruto alikuwa nayo, na Ruto akaambiwa, "Your people have failed you," na aliambiwa na deputy president. Kwa hii hasira Ruto akaamua kumfyeka nini Rigathi Gachagua akatoka nje. Tukawaambia hapa mara si moja, Rigathi akitoka mambo mengi yatafanya nini? Yatakuwa yanatendeka. Wakati tunapiga siasa ya kumtoa Gachagua kwa nini kwa afisi, tukaambiwa hapa na mmoja wa mheshimiwa hapa ndani ya kwamba tuangalie ni nini kinaendelea, ni signatories imewekwa ya waziri wa nini wa kawi, Mheshimiwa Opiyo Wandayi ameweka signatory ya kupatiana our Kenya Power management to the foreigners, na tukalifumbia macho likafanyika. Alafu leo hii wakati rais anaongea na taifa, anakuja kutuambia eti amesikiza maoni ya Wakenya. Hilo mimi mshirika wake wa kwanza ninakataana nalo, sikubaliani nalo, kwa sababu ni mara si moja nimemwambia Ruto na hakunisikia. Nilimwambia asahau na maswala ya kujikata makucha. Ruto amejikata makucha kuanzia kwa miguu, amejikata makucha ya mikono, kila mahali ashajikata. Hivi sasa Adani ameshikwa Amerika, Ruto anakuambia amenullify the contract ya Adani. Haja nullify the contract of Adani. Ruto amepata nguvu kutoka kwa Amerika atoe hiyo nini swala la Adani ili awe na usalama mbeleni. La sivyo, Amerika ndio hupanga Kenya na itampanga pia Ruto.